Kamala Harris na Donald Trump wote wanaendeleza mwelekeo katika uchaguzi ujao unaofahamika vyema barani Afrika. Hakuna mgombea yoyote aliyeutumia uhusiano na bara la Afrika kuwa ni swala la uchaguzi. Si Trump wala si Rais Joe Biden aliyejali sana uhusiano na Afrika wakati wa uongozi wao, na hakuna hata mmoja wao aliyetembelea bara hilo wakati wa urais wao. Mtaalamu kutoka taasisi ya mikakati na mitaala ya kimataifa Cameron Hudson ameeleza kuwa Kamala Harris yumkini atashikilia mtindo ule ule wa sera za chama cha Democratic.
Obviously, Washington doesn't always pay full attention.
Marekani mara nyingi haizingatii kamilifu bara la Afrika. Siku zote imekuwa na mtazamo uliogawika kwa sababu tumeona imejibebesha majukumu ya kusimamia vita katika Mashariki ya Kati na barani Ulaya, na wakati huo huo inashindana na China na Urusi duniani kote.
China and Russia around the world.
Mtaalamu huyo Cameron Hudson ameeleza kuwa bara la Afrika si eneo la kipaumbele katika sera za nje za Marekani. Hata hivyo, Hudson amesema tawala za Marekani zote zinautambua umuhimu wa Afrika kwa kiasi fulani. Bara la Afrika sasa ndio lenye idadi kubwa ya wajumbe wanaopiga kura kwenye Umoja wa Mataifa. Utajiri wa madini barani Afrika pia ni muhimu kwa Marekani, amesema mtaalamu huyo wa mitaala ya kimataifa. Marekani inalenga shabaha ya kuipiku China barani Afrika. Hata hivyo, ingawa Marekani ndiyo mtoaji mkubwa wa misaada kwa nchi za Afrika, China ndiyo mshirika mkubwa wa biashara barani humo. Ndiyo kusema kwa Marekani pana umuhimu wa kubadilisha sera zake. Badala ya kuwa mtoaji wa misaada tu, inapaswa kuwa mshirika wa biashara. Biashara kati ya China na Afrika ilifikia thamani ya dola bilioni 167 hadi kufikia nusu ya mwaka huu. Marekani imeachwa nyuma katika biashara na nchi za Afrika, kama anavyoeleza mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka Kenya, Singoro Wanyama.
The United States.
Marekani imepitwa katika masuala ya maendeleo ya kiuchumi barani Afrika. Maana yake ni kwamba ni rahisi kwa nchi za Afrika kwenda mashariki na kujipatia msaada, yaani katika nchi za China na Urusi.
Get aid from China, get aid from Russia.
Utawala wa Trump ulianzisha mpango maarufu kwa jina la Neema kwa Afrika kwa lengo la kuimarisha biashara na vitega uchumi na kuukabili mpango wa China wa kuendeleza miundombinu. Marekani pia ilipunguza idadi ya wanajeshi wake katika nchi za Afrika kutoka 5,000 mnamo mwaka 2017 hadi wanajeshi 1,300 mpaka kufikia mwisho wa muhula wa Trump. Miaka miwili iliyopita, utawala wa Joe Biden ulitangaza mkakati wake wa Afrika na kuahidi dola bilioni 55. Lakini kwa kiongozi yeyote atakayeingia ikulu ya Marekani baada ya uchaguzi ujao, jukumu muhimu litakuwa kuupa nguvu mpya mpango wa Marekani wa AGOA unaotoa fursa za ustawi wa uchumi kwa nchi za Afrika. Mpango huo utafikia mwisho mwaka ujao. Chini ya mpango huo, nchi za Afrika zinapewa fursa ya kuuza bidhaa nchini Marekani bila ya kutozwa ushuru. Marekani inapaswa kuwa mshirika wa biashara na sio tu mtoaji wa hisani kwa nchi za Afrika.